Familia moja kutoka eneo la Chebonet, kaunti ya Elgeyo Marakwet, inaishi na dhiki kutokana na maradhi ya moyo yaliyomkumba mwanao Gracious Jepkoech. Jepkoech tangu kuzaliwa kwake hajawahi kutembea wala kuzungumza. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi.
Anatabasamu pengine kwa kutojua hatari inayomkodolea macho. Gracious Jepkoech mwenye umri wa miaka 3 anatamani kucheza cheza kama watoto wenziwe, ila maradhi ya moyo yamemfungia kwenye ngome ya nafsi yake mwenyewe.
Ama akistuka ana faint. So siwachangie kwa muda, huwa ninakaanga naye kila wakati.
Tangu tu mtoto agonjeke, tumejisumbua sana, hatulali usiku, hatulali kabisa.
Tangu aingie duniani hajawahi kutembea wala kuzungumza. Sakasaka zao za matibabu katika hospitali za huku Chebonet, Kaunti ya Elgeyo Marakwet zimeambulia patupu.
So hiyo surgery ya kwanza ilifanyiwa last year 2016 mwezi wa 6, na mpaka saa hizi hatujapata pesa ya kumpeleka India ndio afanyiwe upasuaji wa pili. 1.2 million kwa inahitajika.
Tumeuza kabisa kila kitu, tumeuza kondoo, tumeuza ng'ombe, tumeuza kila kitu kabisa yenye tumekuwa nazo.
Kulingana na madaktari, Jepkoech ana maradhi ya moyo ambao umeziba mkondo wa damu. Elvis Kosgei, KTN News, Kaunti Elgeyo Marakwet.